Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtendo mkutano kwa vizuri ambao tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Baada ya hali kutulia sasa inabidi turejee kwa Hamisa pia. Unajua kidogo Instagram palikuwa pamechachuka kwelikweli, mambo yalikuwa ni mengi sana. Hadi kina Kevin tukawa tumewaacha pembeni, kina Hamisa Mobetto tukaweka pembeni kabisa, lakini sasa tunadhani ni wakati sahihi kuweza kuwarudia tena hawa, kwa sababu nao pia wana matukio yao mengi tu. Of course Instagram ilikuwa imechangamka kwelikweli, na waliokuwa wamechangamsha mwanzilishi kabisa alikuwa ni Abichami pamoja na Mario. Sasa yakasambaa yakafika mpaka kina Diamond, Zuchu, Mwijaku, Baba Levo na wengine wengi kadha wa kadha ambavyo tunadhani tuliweza kuwasogezea, na wote mlipata taarifa zote ambazo zilikuwa zikiletwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya hizi mambo. Lakini tukasema kwamba yameisha, lakini baadaye tena akaibuka mengine. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online taarifa hizi ambazo zinakuwa zinasambaa, zina trend kwenye mitandao ya kijamii kila siku. Sasa tupo na Hamisa Mobetto hapa. Hamisa Mobetto ameweza kuposti picha yake safi kwenye vazi moja ya blue, akiwa amependeza kwelikweli, mwanamke mmoja safi. Wanasema kwamba wakati watu wanapigana wanazushiana maneno ya kijinga, yeye Hamisa anazidi kupata madili, Hamisa anazidi kuonekana ni mrembo, mwanamke wa kuvutia kwelikweli. Ni picha ambazo aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa amewaka, mdada wa watu amependeza. Lakini pia akamwambia Kevin ambaye ni mpenzi wake aje amchukue, amemkumbuka sana kwa sababu aliona huku Tanzania mambo ni mengi kwelikweli, wanamtukana, wanafanya nini, wanamhusisha kwenye mambo ambayo mengine yeye hahusiki moja kwa moja. Mara bado anamlilia Diamond, mara Hamisa hajamove, Zuchu akisema hivyo kwamba kuna meseji nyingi sana ambazo mwanamke Hamisa na wanawake wengine wote maex wa Diamond huwa wanamtumia Diamond bado wakihitaji kurudiana naye, maanake kina Tanasha kina nani wote wanamsumbuaga mwanaume wake na Zuchu ambaye ni Diamond mwenyewe. Lakini Kevin yeye anasema muda si mrefu atakuja kumchukua huyu dada aende naye tena akale bata kule China. Sasa Hamisa aliweza kuposti picha akisema kwamba kila ambacho alikitaka kilionekana kuwa ni kidogo sana kulingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekitoa kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Yeye alichokuwa anakiomba kilikuwa kinaonekana ni kidogo, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akatoa kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Wasi kwamba acha waongee tu watukanane, lakini wewe endelea kukaa tu kimya, Hamisa wangu, mwanamke mzuri, mwanamke mrembo. Lakini huyu hapa Kevin akaja kaka emoji ya love. Hamisa akamwambia kwamba my husband nakupenda sana. My husband nakupenda sana. Wasikwamba shemeji hana baya jamani, shemeji yetu hana baya. Wasikwamba nyie mume tumepata na ndoa tunayo, nawaambieni sisi na mgeli wetu tunashangilia sana. Tumepata shemeji na ndoa nadhani tupo nayo. Wasikwamba tunakupenda sana Kevin, mfurahishe mdogo wetu, tunakupenda mno, tunatamani uweze kumchukua moja kwa moja. Wasema shem, punguza bana mahaba, maana mwanamke huyu sasa inaonekana amezidiwa kabisa. Mapenzi unaompa basi hajielewi mtoto wa watu. Tunaomba uweze kumpunguzia mahaba, atakuja kufa bure. Wasema ni Swahili mke mtamu kabisa jamani. Wasema shemeji wa taifa utatua kwa raha sisi timu Hamisa. Tunajua kuna watu ambao wanachukia, wanaumia kuona jinsi unavyomjali huyu mwanamke, ila sisi tunasemaje? Watajuta wenyewe, watake wasitake. Wasema mume wetu karibu sana Tanzania, karibu sana Tanzania, na umchukue huyu mwanamke wako. Wasema haleluya ya Yesu ni Bwana, asifiwe jamani. Shemeji yetu chelewa chelewa, utakuta mwana si wako, tangaza ndoa mapema sana. Watanzania wanaroga sana, angalia usije ukajikuta umeangukia pua tayari ukajikuta upo tena na huyu mwanamke. Fanya juu chini muoe. Wasema mashallah, shemeji yetu jamani, naomba hata 10,000 ya kula.
Wasema Mobeto, Hamisa usimwache huyu kaka, yuko vizuri mno. Wasema kwamba du, wewe mapenzi ndo kama haya ambayo tunataka sisi timu Hamisa. Tunapenda sana jinsi ambavyo anakujali huyu dada, huyu kaka. We dada, naomba uchangamkie fursa, usimwache huyu mwanaume. Wasema shemeji huna baya, ukifa hauozi. Wasema badili dini Hamisa, tuolewe na wewe, yani hapo kama umetoka kanisani vile. Alafu kumbuka ya kanisani haina ndoa nne, ni moja tu bana. Wasema Hamisa yani Hamisa kanifurahisha sana, sio mtu una date na vitoto. Hivi Kajala alishindwa kutafuta kama Hamisa kweli au nyota hana kazi kudandiwa na vitoto vidogo tu. Wasema kwamba kwa hiyo Rotimi cheo chake kimeisha sasa hivi. Shemeji wa taifa amebaki kuwa ni Kevin. Rotimi ambaye ulikuwa tunamsifia mwanzoni, basi atakuwa hana nyota tena, maana na nyota yake imechukuliwa na Kevin. Kwamba Rotimi wa Vanessa Mdee ile nafasi yake ambayo walikuwa wakimsifia kwamba ndio shemeji wa taifa, basi nafasi yake imechukuliwa na Kevin, na mambo ndo kama haya sasa hivi. Unaona Kevin anasifiwa sana, kila mmoja oh Kevin, oh Kevin, kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na mwamba Kevin. Sio mbaya, ni jambo zuri, ni jambo la kufurahia kwamba jamani, Kevin sasa hivi ndo ameshika hatamu. Hamisa Mobetto anafurahishwa, Hamisa Mobetto anamfurahisha mwanaume mpaka akapagawa, hata elewi afanye nini. Kevin wa watu maskini, penzi limemvuruga, penzi limemchanganya. Kevin Sowax akiwa haelewi cha kufanya, penzi limemvuruga, lakini ndo hivyo, mapenzi ndivyo alivyo jamani. Bwana, huyu anasema kwamba jamani, huyu mwanaume nadhani sasa ndo wakati wake wa kuja kumchukua Hamisa rasmi. Ni wakati wa kumchukua Hamisa wetu rasmi. We need you, tunakuhitaji, tunakuhitaji uje umchukue, umchukue moja kwa moja, na mambo yawe mazuri. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, niko kutoka hapo Chester na Stop, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2gether Online, weka kutoka hapo Chester, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates zaidi. See you once you see me again. Ciao.